Hali gani mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena kutazama kile ambacho kiko mbele yako kwa siku hii ya leo. Kipindi hewani ni Life Theater, maisha na upasuaji. Siku ya leo tumejikita katika kuzungumza, je, mwanaume unajua nafasi yako katika kutokomeza ukatili kwa mwanamke pamoja na mtoto? Wewe mwanaume, lakini pia hata kama sio mwanaume, kaa tayari kutazama kile ambacho tumekuandalia uweze kujifunza ni vitu gani ambavyo unapaswa kufanya katika kutokomeza ukatili kwa mwanamke lakini pia kwa mtoto. Nipo na Tobias Kisima katika kusongesha gurudumu hili kwa dakika kadhaa ambazo ziko mbele yetu, lakini pia nipo na mgeni ambaye atakwenda kuzungumza yeye ni nani, anajihusisha na nini na yuko hapa kufanya nini. Kwa hiyo kaa tayari, endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Kwa pamoja tuwe familia moja ya Gift Online TV. Karibu kutazama. Karibu sana.
Asante sana Esther, habari ya kwako?
Salama, sijui za kwako.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeiona siku ya leo, tunaweza tukasema alhamdulillah, na hali ya hewa inaruhusu, maana kukaa hapa tena siku nyingine ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu wenyewe hatuwezi.
Ndio. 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 Yeah.
Ni sahihi kabisa. Sijui mwenzetu hapo Tobias.
Ah, mi niko poa.
Sawa, watazamaji wangependa kukufahamu wewe ni nani, unajihusisha na nini?
Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwajabu Mzee, sio mgeni kwenu, niko dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro.
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Nikisema dawati ninamaanisha kwamba dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuhudumia jamii au wananchi kwa ujumla.
Okay.
Maana nikisema jamii ninamaanisha wananchi kwa ujumla, ambapo na mimi mwenyewe nikiwepo.
Kwa ujumla. Okay. Ndio.
Sasa mwingine atakafikiri dawati ni kitu gani asielewe, akafikiri labda hata shuleni kuna madawati.
Yeah. Asijue ni nini. Yeah.
Lakini dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi.
Okay.
Na limeanzishwa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ambao tunahudumia jinsia zote mbili.
Zote. Okay.
Tunahudumia me, lakini pia tunahudumia ke.
Okay, sawa. Mada mezani siku hii ya leo ni je, mwanaume ana nafasi gani katika kutokomeza ukatili kwa wanawake lakini pia kwa watoto?
Tukisema ukatili tunamaanisha kwamba ukatili ni kitendo chochote ambacho anaweza kufanyiwa mtu wa jinsia yoyote, awe wa kike au wa kiume.
Ndio. Wa kiume. Okay.
Na kwa sababu mada yetu mezani inasema ni jinsi gani mwanaume au mwanaume ana nafasi gani katika kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto.
Ndio.
Tunamaanisha kwamba mwanaume yeye amebeba dhamana kubwa sana ya kumlinda mwanamke na mtoto, ambapo yeye akiamua kufanya jambo basi linaweza akaamua na jambo lisitokee.
Okay. Okay. Ndio.
Yeye akiamua mimi siwezi kulala na mtoto wa shule, basi kweli mtoto wa shule anaweza asilale na mwanaume, kwa sababu mwanaume ameamua kwamba huyu ni binti na anasoma ili atafute malengo yake.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mwanaume basi ninachukua nafasi kubwa ya kumlinda na kumkinga huyu binti ambaye anatafuta maisha ili naye baadaye aje kuwa na maisha yake ya baadaye.
Ndio. Ndio. Mengine. Okay.
Kwa hiyo endapo nimekutana na mtoto ambaye labda anatembea mitaani peke yake, yupo anatembea labda ni wa kiume au ni wa kike, lakini mimi kama mimi nikakutana naye katika mazingira hatarishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mwanaume sasa anatakiwa kuchukua nafasi ya kuwa kinga au ya kuwa mlinzi wa yule binti ambaye amekutana naye katika mazingira hatarishi, basi yeye ndo amuokoe na sio yeye ndo kumwangamiza na kumfanyia vitendo vya ukatili wa kijinsia na mwisho wa siku akasababisha kuwaleta mimba za utotoni.
Ndio. Okay. Za utotoni.
Kwa hiyo mwanaume akiamua mimi sifanye jambo, basi haliwezi kufanyika.
Okay.
Akiamua nitamlinda huyu binti na nitamtoa katika mazingira magumu, akiwa katika hali ya usalama na ulinzi wa kutosha, basi atakuwa ameamua maamuzi mazuri na ameamua maamuzi sahihi ambao tayari ameamua kuweka ulinzi kwa yule anayekutana naye.
Yeah. Okay.
Kama ni mama labda amekutana naye kwenye mazingira hatarishi, anaweza akaamua kufanya jambo.
Ndio.
Lakini kwa watu wazima sasa ambao labda ni baba na mama ambao wanaishi katika familia, mwanaume anaweza akaamua kumlinda yule mwanamke na watoto wake kwa kuepusha vitendo vya nini, vya ukatili wa kijinsia.
Ndio. Okay. Vya ukatili.
Mwanaume anaweza kaamua mimi sitaki kumnyanyasa mke wangu, sitaki kuchepuka kutafuta wanawake wengine ili kutokomeza amani katika nyumba yangu, basi ninataka nikae na mke wangu nitulie ili nimlinde mke wangu, lakini bado pia niwalinde watoto wangu ili mwisho wa siku watoto wangu wafurahie maisha, wafurahie, waone furaha ya familia kati ya baba na mama.
Okay. Yeah. Mtu ndio. Na mama.
Hapo ni mwanaume ameamua, na ndio nafasi yake kubwa ambayo anatakiwa kuitumia na nafasi ambayo inamudu yeye ambayo tunaizungumza hapa, achukue maamuzi sahihi.
Okay.
Kwa hiyo mwanaume akiamua kumlinda mwanamke, basi atalinda yeye, atamlinda mke wake na pia atawalinda wale watoto.
Okay.
Atawalinda watoto kivipi? Tayari ile kumpa amani mke wake, basi nyumba tayari itakuwa iko na amani. Na baba na mama akiwa na amani na furaha, basi watoto watakuwa katika hali ya furaha na amani na watafurahia maisha.
Okay.
Hapo baba anakuwa tayari ameshalinda mwanamke pamoja na watoto wake.
Mwanaume.
Kwa hiyo baba ameamua kuwalinda wale viumbe ili kuepusha vitendo vya ukatili wa kijinsia. Akitoa matumizi katika familia, akimlinda mke wake, akatoa matumizi, watoto wakaenda shule, akawalipia ada bila changamoto yoyote, lakini pia akamlinda mtoto wake, akamlinda mke wake.
Okay.
Kwa sababu ameamua, basi ni rahisi kuwalinda familia yake kwa ujumla.
Familia yake. Okay.
Sawa, na ni kwa kiasi gani wanaume huwa wanashiriki sana sana kwenye midahalo, mikutano kwa kiasi au ni baadhi?
Tukija kwenye masuala ya wanaume kushiriki, kwa kweli wanaume ni wachache sana.
Ndio.
Wamekuwa wazito, wamekuwa wavivu, yani wameona kama zile kazi ni kwa ajili za mama tu sisi.
Okay.
Hata mfano, wapo baadhi ya wababa, mimi kwa kweli nikutana nao katika sehemu baba za mikutano labda ya shuleni, kwenye mihaza, labda kuna mkutano ambao labda wanatakiwa wazazi.
Okay.
Ukikuta wanaume wachache sana, utakuwa kuhesabu, lakini wanawake ndio tumejaa. Kwamba mwanamke huyo huyo ameenda kwenye kikao, lakini mwanamke huyo huyo tena anatakiwa arudi nyumbani kuja kukuandalia tena wewe. Mwanamke huyo huyo anatakiwa tena arudi nyumbani kuandalia watoto wanatakiwa kutoka shuleni. Wewe baba ujali, haupo, unakuwa na nafasi yako ambayo
Unadhani
Nyingine.
unajua unasema mama yake atakwenda. Lakini tuwapumzishe hao wanaume. Kwa hiyo wewe mwanaume ukiamua kuijenga familia ikawa bora na tukasaidiana majukumu madogo madogo yale, kwamba mke wangu wewe endelea na kusubiri mtoto sababu saa 9 anatoka, acha mimi niende kwenye kikao.
Okay.
Nitakaa, nitaangalia kile kikao, nitasikiliza. Na lakini wewe baba ndio yanakuhusu yale mambo kwenye vikao vya shuleni.
Yeah.
Ukisikiliza kama ni ada hutadhulumiwa. Lakini mimi nitakuja kukuambia sababu nina mambo mengi. Nipo kwenye kikao lakini siwazi pale. Nawaza mwanangu sasa hivi anakaribia kurudi kikao kiishi, siwazi. Lakini wewe kama baba ukienda pale utakuwa ni rahisi kupata changamoto ambazo zipo, ambazo zinaendelea, kama ni ada imeongezeka, kama kuna masuala ya maabara, mara sijui masuala ya nini. Kwa hiyo wewe utakuwa active kwa sababu wewe ndio utakaye kuja kuilipa ile pesa. Lakini ukinitegemea mimi ndio niende kwenye kikao afu ndio nije nikuhadisie, inakuwa ni changamoto kidogo.
Sawa, unadhani ni kipi ambacho huwa kinasababisha wanaume kutokuwa na uelewa au ni majukumu?
Wanaume kutokuwa tu waelewa. Majukumu yapo kwa sababu pia sisi kama wanawake tuna majukumu. Lakini ni ile kupuuza tu kwamba yule mwanamke sasa ataenda bwana ana shughuli gani?
Okay.
Umeelewa? Yaani mapuuza tu.
Ndio.
Wanakuwa na mapuuza kwamba hawathamini, yani hawatuthamini sisi kama wake zao. Hawatuhurumii, naweza nikasema. Wanaamini kwamba sisi tunafanya kila kitu. Yaani hata nyumbani tunaweza tukawa tunafanya kazi, umetoka kazini umerudi, lakini mwenzako anajua kwamba nyumbani hakuna msaidizi. Bado asikusaidie chochote. Akafia tu akakaa, na bado ukahangaika, unaumwa, unachukua hichi nafanya, na wala anaona kawaida tu, yani aguswi. Ataishia tu kukuuliza kwamba nikusaidie kitu gani? Au nifanye nini? Wewe tu sio niulize, wewe amka, chukua action, fanya. Kwamba mke wangu anaumwa, lakini naweza nikaamua nikamsaidia, labda ngoja nifanye hivi, labda ni wakati anafanya hivi mimi nimsaidie hiki, vile vitu ambavyo naweza nikampunguzia. Lakini sana sana sasa yeye ndo anakuja kukuongezea kazi zingine zaidi. Yaani mimi nimemaliza kazi hii, tena yeye anakuja anakuongea zingine, yaani kasha kuchafulia chafulia tena pale.
Anakupa nyingine.
Yaani unajikuta unasema hivi, ndio maana kuna wanawake wengine wanakata tamaa.
Okay.
Yaani wewe kama mwanaume pia uthamini nyumba yako. Yaani hauthamini, haujali, yani hauumii. Yaani unajua tu bwana, huyu atafanya tu, si yupo. Yaani unamchukulia mke wako, yaani kama ni usigelo wako au kama ni mtu ambaye yani anapaswa kufanya vile vitu. Umeelewa? Na sio kama unamlipa mshahara.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa wawe walinzi sisi kwetu. Watupunguzie ile misongo ya mawazo. Wasitufanye sisi kama ni wao ndio wametuzaa. Hapana. Watuhurumie, watuthamini, watupende, watupe ule upendo, watuoneshe mapenzi ili sasa na sisi kama sisi wanawake tuwaoneshe mapenzi pia, lakini pia tuangalie familia yao katika furaha na amani ili watoto baadaye waje kuwa na maisha bora.
Sawa sawa, tunapewa nguvu na maji ya uzima, na maji haya yanapatikana katika huduma tu ya Mlima Moria Ministry chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Ili uweze kufika hapa moja kwa moja, kama unatoka Moshi mjini, panda gari inayokuja Maili Sita, utashukia kituo cha mashine. Ukirudi nyuma kidogo utaona bango la Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo utaona kanisa, utakuwa umefika katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Lakini pia kama unatoka Arusha, unatoka Boma, Utashuka pia kituo cha mashine ambapo kituo hicho kiko mbele kidogo ya kituo cha maili 6. Wewe utavuka barabara, utasogea mbele, utaona kibao au bango la Mlima Moria Ministry. Ukishuka na barabara hiyo utakuwa umefika kabisa moja kwa moja katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Siku za ibada, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa pamoja na siku ya Jumapili. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni kuanzia majira ya saa 8 mpaka majira ya saa 11 za jioni. Lakini siku ya Jumapili ni kuanzia majira ya saa 6 kamili mpaka majira ya saa 10:30 za jioni. Karibu katika huduma ya Mlima Moria Ministry. Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Moja kwa moja tuje kwenye swala zima la wanaume pia. Tofauti na kuwepo kwa kutokuhudhuria sehemu mbalimbali wao kama wao, vipi mwitikio unaonyesha katika jamii? Jamii inaonyesha kwamba wanaume ndo wengi wanaongoza kwa ukatili wa kijinsia. Ni sababu hii pia ambayo inawafanya wao kuongoza katika swala zima la ukatili wa kijinsia?
Ya, wanaume wanaume wao kwanza ni wabinafsi, naweza nikasema. Yaani ubinafsi wao unakujaje? Ni wabinafsi kwa sababu yani mnajiangalia nyinyi kama nyinyi. Hauthamini hata kile kizazi chako ambacho wewe mwenyewe umekizaa. Kwamba nikifanya hivi labda nisipotoa pesa za matumizi nitakuwa nimewaumiza watoto wangu. Yaani wewe hujali. Kama mfano sasa, labda mtoto anaumwa, labda umetelekeza familia, mwanamke amekupeleka labda wewe unalitoa hela matumizi. Anakwambia mume wangu au sijui mnavyoitana huko mtajua nyinyi wenyewe.
Yeah.
Kwamba nani hospitali imeambiwa hela shilingi labda 100,000. Mimi sina pesa bana, sasa wewe una, mimi naitoa wapi? Lakini kumbuka yeye anayeumwa ni damu yako. Na wewe ili ubarikiwe
Ndio.
Mm.
ni lazima utoe familia yako iwe na furaha na amani.
Yeah.
Ukitoka pale utapata. Lakini sasa ukiambiwa sasa mchango labda nimeambiwa wewe hospitali pesa ni shilingi 50,000 labda 100,000. Wewe kama wewe unanitumia 100,000 kama ilivyo. Sasa ile 100,000 inaishia kwenye hospitali yote.
Ndio.
Haitoshi.
Haitoshi.
Okay.
Kao jiongeze, acha ubinafsi. Kama unataka kwenda kula supu, hebu airisha kula supu. Ili mradi kama umeambiwa matibabu ni 100,000, hebu muwazie yule mwanao kwamba hiyo 100,000 ni kwa ajili ya kwenda hospitali, inaishia yote.
Mm.
Weka ya kutolea, lakini pia weka ya matunda. Mwanao anatakiwa kula matunda ili afya yake irudi.
Yeah.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo kama ni shilingi 100,000, basi unaweza kaongeza hata labda 120,000, ambapo nauli tunatumia nauli ile shilingi baba useme kama bajaji au sio bodaboda, vyovyote tu, lakini jiongeze.
Okay. Mm. Okay.
Tuache ubinafsi. Kwa sababu wanaume wengi kweli wanaongoza kutufanyia sisi ukatili wa kijinsia, japo na wao tunawafanyia ukatili. Tunawafanyia ukatili lakini hawasemi.
Ukatili wa aina gani mfano?
Kuna ukatili mwingi tunawafanyia. Tunaweza tusiwatendee labda haki, labda tukawanyima labda haki yao ya msingi. Na kwa nini tunawanyima haki za msingi? Kuna sababu.
Mm.
Lakini pia kuna wanawake sisi kama sisi baadhi, labda sio wote, tunaweza tukawatukana wanaume zetu, tukawajibu majibu mabaya, tukawalazimisha wafue, tukawalazimisha wapike, yani majibu ya ajabu ajabu majabu. Kwa hiyo yale yanakuta na wajaa kwenye nafsi zao, kwa hiyo wanafikia hatua wanatufanyia ukatili wa kijinsia.
Ukijinsia.
Kwa hiyo ni vyema tukakaa kwa pamoja tukazungumza. Ile kuzungumza inatusaidia sisi kupunguzana na mambo hayo. Lakini ukisema wewe unajifanya ni mjeuri, yaani mimi nikuoshee vyombo, kwa hiyo uongee chochote, unakaa kimya, unaamua kwenda kutafuta sehemu ya kwenda kupumzika. Sasa ndio pale tatizo linapozidi kuanzia kwamba mimi mke wangu ananikera sana, mke wangu anaongea sana, mke wangu kelele. No, mwanamke anayeongea bora kuliko yule ambaye haongei, hujua anakuwazia kitu gani. Kwa hiyo sisi tumeumbiwa kuongea, kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana. Yaani wanaweza kusema kwamba kila mwanamke ni kichaa. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kujua kama kila mwanamke ni kichaa. Sema anachotakiwa kujua kwamba kichaa cha mke wangu kinaanza saa ngapi na kinamalizika saa ngapi. Anatakiwa tu alijue hilo kwamba mke wangu sasa hivi hali ya hewa kama hii, mke wangu anakuwa sasa hivi akashakuwa kichaa. Sasa nataka tu nijue cha chake kinaisha saa ngapi. Kwa hiyo kila mwanamke unayemwona yuko hivi ana mapungufu yake.
Okay.
Na kila mwanamke ameruhusiwa, yaani ameumbiwa ni hulka ya kuongea. Ehe, kwa hiyo tu mwanamume msome mke wako.
Mm.
Ukishamjua kwamba mke wangu mimi huu ni mwisho wa mwezi huu, inawezekana sasa hivi tayari anakaribia au amemaliza. Kwa hiyo jua tu kama sasa hivi kinaanza saa ngapi, kinamalizika saa ngapi, ili tuende sawa.
Kinamalizika saa ngapi? Okay, sawa. Kama mada ilivyo, lakini tunaona asilimia kubwa Sasa hivi ni wazazi ama ndugu wanafanyia katili aidha watoto. Kuna stori za babu anambaka mjukuu akiwa miaka kadhaa mdogo. Ile chanzo kinakuwa ni nini?
Chanzo kinakuja ni mwanaume.
Okay.
Chanzo kinakuja ni mwanaume. Mwanaume akishayumba kwenye familia, nyumba haiwezi kasimama imara. Lakini pia mwanamke akishayumba kwenye familia, nyumba haiwezi kasimama imara.
Okay. Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Ule ugomvi wa mara kwa mara wa ndani ya nyumba, tayari kunakuwa hakuna furaha wala hakuna maelewano.
Okay. Furaha. Yeah.
Sasa wanakuja wageni tofauti tofauti wanakuja kwenye majumba yetu. Lakini katika wale wageni wanaokuja lazima tuwapokee.
Yeah.
Kwa sababu sisi ndio Waafrika tupo hivyo.
Mm.
Lakini kwa sababu sasa hivi kumekuwa na changamoto nyingi sana, tumekuwa waoga na wale wageni. Sasa familia, baba na mama, mkiwa hampo karibu au mkashindwa kushirikishana katika masuala ya kifamilia na kutenga muda kukaa na kuzungumza na watoto wenu, mkawapa ule uhalisia ambao kwamba sasa hivi hali iko hivi, akija mgeni yoyote msikubali akiwafanyia moja, mbili, tatu, ongeeni na mzungumze.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa baba na mama mna ugomvi, hakuna amani ndani ya nyumba. Mama ana stress zake, baba ana stress zake. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa anaishi maisha kivyake kivyake tu, yani kila mtu anaondoka ondoka, yeye ameenda hivi ni.
Kivyake.
Kwa hiyo wanabakia wale watoto na wale wageni ambao mmewaleta nyumbani, sasa wale ndio wanakuwa waangalizi wa wale watoto.
Watoto.
Kwa hiyo wanaweza kuwafanyia kitu chochote kile ambacho kipo wanachojisikia kufanya. Na watoto hamjawahi kuwapa ABCD kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia, kwamba yeye ataamini kwamba ni mjomba wangu huyu, ni mdogo wake na mama, lakini huyu ni babangu mdogo.
Mm.
Kwa hiyo hata akinifanyia hivi ni sawa tu, na baba mdogo ameniambia nisiseme.
Hakuna shida.
Na kwa sababu wewe una tabia kukaa na watoto wako kuzungumza nao na ni mkali, hawawezi kusema kweli kwa sababu tayari wameshapewa nini, vitisho.
Yeah.
Kwa hiyo wale wageni ambao wanakuwa wanakuja, tupende kuwaambia watoto wetu kwamba bwana amekuja mjomba wako. Akikufanyia moja, sema. Akikufanyia mbili, piga kelele. Akikufanyia sijui hivi na nini, paza sauti. Na ndio maana siku hizi hatutaki wageni, sababu wale wageni ndio wale ndio ukifuatilia sana ndio chanzo cha wao kuharibu watoto.
Chanzo. Okay.
Na wanakuwa tunaamini kwamba huyu ni mjomba. Kwa hiyo tunamlaza baba mtoto wa kiume na mjomba wake, mtoto wa kike na wageni wa kike.
Mm.
Sasa kuna watoto wa kike wengine wana tabia za usagaji.
Yeah.
Kwa hiyo wanashikashika watoto, wanakuwa wanafanyaje? Wanafanya vitendo vya ukatili. Mtoto ananyamaza, asemi, anaogopa kusema kwa mama sababu mama naye pia ni mkali.
Yeah.
Mtoto anafanywa vile, mwisho wa siku anakuja kuzoea. Lakini tena yule mtoto wa kiume kule naye pia anafanywa na mjomba, lakini asemi. Na mama ndio ukiamka saa 11 umeondoka, hujamkagua mwanao, kumbe tayari mtoto wako ameshaumia na ameshalia. Unashangaa tu mtoto analialia tu, wewe bwana na makelele umeshamsukuma huko, lakini mtoto ana tatizo tayari, lakini anamwambia nani?
Uelewe. Okay.
Kwa hiyo ugomvi wa baba na mama, kelele ndani ya nyumba, nyumba haiwezi kuwa na amani na wala watoto hawezi kuwa na furaha wala amani.
Hana.
Lakini mkiwa na karibu, mkashirikishana, mkabadilishana mawazo nyinyi kama baba na mama, mkatoka out na watoto wenu, mnakaa mnazungumza nao, hivi vitaviepuka, kwa sababu hata kama mgeni amekuja, basi ni rahisi mtoto kujua kwamba tena ikiwezekana ongea mbele ya mgeni.
Mm. Okay.
Yaani piga tu story hadisi kama utani tu.
Mm.
Ah, mjomba, kaka karibu bwana. Yaani bwana nashindwa kuwaleta hawa huko sasa hivi kwa sababu hali imekuwa mbaya.
Mm.
Ndio maana sasa siku hizi watembee tembee sana, sababu unafika kule kijijini, wa bibi na wenyewe wamekuwa wako busy. Kwa hiyo watoto unakuta mjomba anamfanyia mtoto kitendo cha ukatili, kumbe unamfikishia message sent.
Yeah.
Na watoto wanasikia kwamba sasa unakuta watoto hawa wanakuwa wanafanya vitu vya ajabu ni. Kwa hiyo mjomba hata kama alikuwa na ile nia, anajua kwamba tayari watoto wameshafanyaje?
Anaacha. Wameshaambiwa.
Wameshajua, au hata nikifanya nini watapiga kelele na mama yao ataaga mwenyewe. Kama alikuja kwa nia mbaya ataaga mwenyewe. Mimi basi dada nashukuru, naomba tu niende, basi tukijaliwa, naambia haya sawa, kwa heri.
Mm. Ni adhabu gani hasa mnatumia kwa wanaume wanaojihusisha na vitendo vya ukatili?
Adhabu ipo na kila adhabu inajitegemea kama umefanya kitendo cha ukatili, kama ni cha ubakaji, kama ni shambulio, kila moja lina adhabu yake.
Okay. Na tuzungumze ndani ya mwaka huu, maana hayo matukio yameenda kuanzia mwaka jana mwezi wa 10 mpaka sasa hivi. Kwa hapa mkoani Kilimanjaro kesi kama hizo zimekuja ngapi?
Ya, hiyo sasa takwimu si zipo, lakini msemaji wa mkoa yupo ambaye ni afande RPC, ambaye yeye ndio anapaswa kuja kuelezea takwimu ya mkoa wake kwamba kuna makosa mangapi, labda ukatili umepanda au ukatili umeshuka.
Okay.
Kwa hiyo yeye kama bosi wangu ambaye ndio msemaji wa mkoa, basi ndio anaweza kutoa takwimu ya matukio.
Takwimu. Okay, sawa. Na tumeona ongezeko la ushoga Kilimanjaro limekuwa kubwa. Shida ni nini?
Shida ni naweza nikasema ni uamuzi, yani nafsi tu za watu, kwa sababu ni na zile tabia ambazo tayari wameshakuwa nazo.
Lakini kama ni elimu, sisi tunatoa sana elimu, tunawaelimisha, na sana sana wanapojiingiza kwenye madawa ya kulevya yale ulevi. Sasa vyale mateja yani ndio wanajikuta wanaingia kwenye masuala kama yale. Kwa sababu kama ni elimu wanapewa sana. Kama ni kuzungumza tunazungumza sana. Kwa hiyo hapo ni mtu kuamua. Ni mtu kuamua kama mimi jamani kitendo kama hichi siwezi kukifanya na sitaki. Kwa sababu unakuta tayari alishaanza zamani.
Yeah.
Na ili aweze kuacha lazima apate tiba, na lazima apate elimu, lazima apate watu wa kuzungumza nao.
Kuzungumza.
Na tuna mpango wa kufanya kampeni hiyo ya kuongea na vijana ili kuepukana na masuala ya ushoga.
Okay.
Umeona kama hivyo sasa sisi ndio tunaongoza, ni aibu na inakuwa ni kama tunaonekana kama sisi hapa hatufanyi kazi. Lakini sisi tunafanya kazi, tunatoa elimu, tunawaelimisha, lakini sasa ni wao. Je, huyu anayepewa elimu anaichukuliaje? Ni kiasi ya kwamba mimi nimeamua, sitaki, siwezi kufanya.
Okay. Sawa.
Je, kuna mikakati maalumu ya kuelimishwa labda kila mwaka, labda unakuta ni tarehe fulani?
Kila mwaka kuna siku, yani kila mwaka kuna siku ile ya siku ya mtoto ya siku ya 16 kupinga ukatili zipo.
Yeah.
Kila mwaka zinafanyika. Na kwa mfano mwaka jana kitaifa ilifanyika mkoani wa Tarime, na kwa mwaka huu sijajua itafanyikia wapi, lakini tayari ilishafanyika kwa mwaka uliopita. Lakini kitaifa masuala ya ukatili wa kijinsia yapo yanafanyika kila mwaka.
Okay. Sawa, nini ushauri wako kwa jamii wanao hasa tudili na upande kwa wanaume ambao ndo mada inawalenga kwa siku hii ya leo?
Mimi ushauri wangu kwa wanaume, ninachowaomba wasimame imara kuwatunza wanawake, wasimame imara kuwatunza watoto, kwa sababu wao ndio tunawategemea na wao ndio tumekuwa tuna hofu kwamba hata mtoto akitembea barabarani asije akakutana na Juma, asije akakutana na Bakari akamfanyia kitendo kibaya cha mtoto, sababu mwanaume ndo anamfanyia mtoto wa kike na anamfanyia mtoto wa kiume pia.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo mimi nawaomba kama wanaume wawe walinzi kwa watoto, wawe walinzi kwa wajane, wawe walinzi kwa wanawake ambao wanakutana nao barabarani, ili sasa wawaepushe na vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwa sababu hawa hawawezi kujisaidia.
Okay.
Mfano watoto hawawezi kujisimamia isipokuwa wanasimamiwa na wao watu wazima, na hao watu wazima wenyewe ni hao wanawake.
Watu wazima.
Kwa sababu sijawahi kusikia mimi mwanamke amebaka, sijawahi kusikia mwanamke sio amechukua kamfanya hivi mtoto. Wapo wanawake ambao wanakuwa wanawachukua wale vijana kuwalazimisha katika masuala ya mapenzi, sawa.
Ndio.
Lakini kijana, kumbuka yule kijana kama kijana naye anakuwa amependa kwamba mimi nataka anataka kulelewa, umeelewa?
Yeah. Fanyike kitu.
Lakini sheria, je, kama wewe ni kijana ambaye unataka kulelewa na bado ni mdogo, sheria inasemaje? Kwa hiyo lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo wanaume ambao tunawalenga wawe makini na wawe waangalizi katika makuzi na malezi ya watoto ambao wanakutana nao, lakini pia wawe katika uangalizi wa mtu mzima ambaye anakutana naye. Sasa wewe unakutana na bibi anatembea, unafikia hatua kumbaka.
Okay.
Au unakuta kuna kibabu kinatembea maskini Mungu, unaenda kukilawiti. Unakuta kitoto kidogo kinatembea kiko barabarani, hakina kiko chenyewe tu. Wewe ndio unatakiwa kumchukua msaada umsaidie yule mtoto ili aweze kama ni kumvusha kama ni. Lakini sasa tena sawa kuone wewe, aogope tayari hapa nitachinjwa, hapa tayari nitafanyiwa kitendo cha kilawiti, hapa tayari nitabakwa, mtoto anakuwa yuko hofu. Kwa hiyo wanaume wakiamua kushirikiana kwa pamoja, wakiamua kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia, basi inawezekana.
Kuna scenario inasema kwamba sio kwamba wanaume wanapenda kufanya hivyo vitendo, kubaka au kulawiti. Unakuta wasichana wenyewe tunakuwa mavazi ya mitego. Unamtega mtu yuko nyumbani mmekaa kijana wa kiume na wa kike, zile nguo dada anazovaa, zile nguo watoto jinsi anavyoweka. Inakuwaje hiyo?
Ya, ni sahihi unachokisema, lakini unaweza ukajizuia.
Ndio.
Sio kwamba huyu ni mtoto amevaa mavazi ambayo hayaeleweki, alafu wewe kama mwanaume basi ukaamua kufanya vile.
Okay.
Katafute mtu mzima mwenzio ambaye unaona kwamba huyu anastahili kumchukua, basi nenda kamchukue, kajitambulishe kwao, kamtolee mali ukamuoe, ili sasa uepukane na hayo mambo.
Okay.
Lakini nikirudi kwa hawa mabinti sasa ambao wanajirahisisha wenyewe kwa wanaume kutokana na yale mavazi na ile furushieji, basi tunawaomba tu waache, kwa sababu hiyo tabia sio nzuri, haina maadili.
Yeah. Mm. Okay.
Alafu pia wewe mwenyewe unajivunjia heshima yako, na mwisho wa siku utakosa hata mume wa kukuoa, utakosa hata mchumba wa kukuja kukutambulisha kwenu, kwa sababu tabia zako mbaya.
Mm.
Lakini hayo sasa inakuja kwa wazazi kwenye makuzi na malezi. Wazazi wawavalishe watoto wao nguo zenye heshima, lakini wao pia wavae nguo zenye heshima, zenye adabu, ili mtoto asiige mavazi ambayo anaiga anavaa mama.
Okay. Mm. Mama.
Ya, kwa hiyo mtoto ukimvalisha mavazi ambayo yana star kuanzia akiwa yuko mdogo mpaka akija kufika mkubwa hawezi kuvaa vitu vya ajabu.
Kubadilika, yeah.
Lakini kama umemvalisha mtoto wako nguo nzuri zenye heshima tangia akiwa mdogo na mpaka hata akiwa mkubwa, mavazi yake yatakuwa ni heshima tu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima atakuwa na zile adabu, atakuwa na ile tabia njema. Kwanza hata kuvaa nguo fupi atakuwa anaona aibu kwa sababu sio mazingira yake aliyokulia, hajazoea.
Hajazoea.
Kwa hiyo mwanaume ambaye unafuatwa na binti ambaye ni chini ya miaka 18, basi ujue ukikutana naye ukafanya naye mahusiano, sisi tutakushtaki.
Okay. Okay.
Hatujalishi kwamba wewe ndio alikutongoza au wewe ilikuwaje, kwa sababu tayari wewe ndio mtu mzima una akili timamu.
Yeah.
Lakini kumbuka huyu ni mtoto, hana akili timamu. Wewe ndio unatakiwa kumsimamia.
Okay.
Na kwa hiyo ukisema umemvua nguo kwa sababu ni mtoto wa shule na labda unamuona yeye kajileta mwenyewe, basi kosa ni la kwako wewe na sio la kwake tena yeye. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kumlinda yule binti.
Yule binti. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Tulikuwa tunazungumza mwanaume ana nafasi gani katika kutokomeza ukatili kwa mwanamke pamoja na mtoto. Tumefika tamati, tukutakie siku njema, uwe na wakati poa.